Joshua Makondeko, bonge la baba. Joshua Makondeko, bonge la baba.
Kwa hiyo Yona akaanza kuomba, amefunga ndani ya tumbo la samaki. Wenzake wametoa kafara, ndio maana wamemtupa. Wametoa sadaka, ndio maana wamemtupa. Haleluya. Yeye ananena kwa lugha ili alikotupwa atapikwe. Haijawahi kutokea. Sema fire. Inua mkono wako juu, sema sadaka yangu ndio nguvu zangu.
Sadaka yangu ndo nguvu zangu. Go deeper.
Angalia Yona alichofanya.
Go deeper.
Angalia Yona alichofanya.
Go deeper.
Soma mstari wa pili.
Yona 2 mstari wa 2 nasoma.
Anasema
Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
Yona akasema, nakulilia Mungu kwa sababu ya shida yangu,
naye akaniitikia.
naye akaniitikia.
Katika tumbo la kuzimu naliomba.
Katika tumbo la, yani anatangulia anamfunga Mungu. Mungu hajamuitikia. Unajua Mungu anapendezwa na imani. Sema amina.
Oh yes.
Ndio unapoomba useme Baba asante kwa ajili ya kunipa hela. Sema amina.
Ah.
Na hela zako zitatokea kwa kuwa umetangulia kukamata maombi yako kupitia sadaka.
Oh yes.
Anapenda we tangulia mbele yake. Wewe umekuja ni mgonjwa, mwambie Bwana leo asante kwa kuwa umeniponya.
Mm-hmm.
Lakini uponyaji wako utatokea kupitia imani yako kwa sababu umeweka sadaka madhabahuni.
Oh yes.
Si usema mimi nakubali sikia.
Hey.
Angalia maombi matamu ambayo hujawahi. Huyu mwanaume anajua kuomboleza, anajua kuomba. Anaitwa Yona. Yona ni muombaji, usiwahi kuona.
Mstari wa 2.
Ehe.
Namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
Kwa sababu ya shida zako unamlilia Bwana, naye akaniitikia.
naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu.
Tumbo la kuzimu naliomba, ukasikia sauti yangu. Hapo mwanaume yuko kwenye maombi. Ukumbuke ametupwa huko kwenye tumbo la samaki, wenzake wametoa sadaka, yeye anambembeleza Mungu na kumwambia mambo mazuri ili Mungu amtoe, lakini Mungu hawezi akamtoa kwa sababu wenzake wameweka nini? Sadaka. Piga kelele, sema sadaka yako italeta nyumba yako.
Sadaka yangu italeta nyumba yangu.
Mwambie kwa sauti, sema sadaka yako ndio italeta biashara yako.
Sadaka yako ndo italeta biashara yako.
Mwambie sio maombi mengi, mshike bega, mwambie Wakinga walioko Kariakoo hawaombi. Mwambie Wachaga walioko Kariakoo hawaombi.
Wachaga waliopo Kariakoo waombe.
Mshike bega, mwambie wenzako wanatoa kafara.
Wenzako wanatoka para.
Wewe unakuja na maombi mengi, wenzako wanatoa kafara, wewe toa sadaka. Na wenzako wanafanya kwa bidii zote, kwa hatua zote, kwa maamuzi yote. Wewe maombi yenyewe hata unabangarugua. Ukiambiwa hapa omba unapiga miayo mara 12. Sema amina. Okay. Angalia, Mungu akanyamaza. Mstari wa pili. Soma mstari wa tatu.
Nasoma.
Aha.
Maana ulinitupa vilindini,
Maana nimetupwa vilindini,
ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka
ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji imenizunguka pande zote,
pande zote. Mawimbi yote na gharika zako zote zimepita juu yangu.
kila kitu cha tabu yote imepita juu yangu. E Mungu, naomba unitoe hapa. Anamulilia Mungu.
Mstari wa 4.
Mungu akanyamaza.
Nasoma.
Aha.
Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini mimi leo ukinitapika tu kwenye tumbo la samaki, naenda kulala kanisani.
Oh yes.
Sifanyi lolote, naenda kulala wapi? Haleluya. Kulala kanisani si ni swala nzuri? Nitakabili hekalu lako, manake siendi nyumbani Mungu. Huyu samaki akinitapika madhabahuni, hata nguo sitafuti, naenda.
E Mungu,
Naomba kwa mkono wa babangu usininyamazie,
naomba kwa mkono babangu usininyamazie,
na sadaka yangu ilete kile nachokitaka.
na sadaka yangu ilete kile ninachokitaka.
Nenda mstari wa 5.
Nasoma.
Aha.
Maji yalinizunguka, hata nafsini mwangu vilindi vilinizunguka.
Maji yamenizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vyote vimeishia juu yangu,
Mwani ulikizinga kichwa changu.
mwani umekizinga kichwa changu.
Mstari wa 6.
Mungu akanyamaza, hajampa jibu. Mwanaume anaomba. Twende mstari wa 6.
Nasoma.
Aha.
Nalishuka hata pande za chini za milima.
Nimeenda mpaka chini za milima Baba, nalia. Maana unajua ndani ya bahari pale kuna miamba imemezwa. Sema amina. Yona akaenda mpaka kula, anamumbembeleza Mungu amtoe kwenye tumbo la samaki, lakini hawezi akatoka kwa maombi. Biashara yako haitakuja kwa maombi peke yake. Nenda mstari wa 7.
Nasoma.
Aha.
Roho yangu ilipozimia ndani yangu,
Roho yangu ikazimia ndani yangu.
nalimkumbuka Bwana.
Nimemkumbuka Bwana kwenye tumbo la samaki. Lakini Mungu akafanya nini? Akanyamaza kimya. Angalia mwanaume alipofika mstari wa 8 akakumbuka hapa nimeingizwa chaka. Mgeukie jirani yako mwambie usikubali kuingizwa chaka.
Usikubali kuingizwa chaka.
Akapiga, akaona mzee yuko kimya, akapiga mzee kakua. Unajua kwenye inatakiwa watu wanaobadilisha gia angani. Sema amina.
Oh yes.
Simseme amina, watu wameanza kuroga. Sema amina.
Amen.
Piga kelele, sema nabadilisha gia angani.
Nabadilisha njia gani?
Watoto wa baba, ninapokufundisha habari za sadaka na kufundisha habari za biashara yako, uende ukamiliki zaidi ya mtu mwingine kwenye ukoo.
Aha. Yes, sir. Aha. Yes, sir.
Aliyesema mimi napokea pesa kwa haraka.
Amen.
Piga kelele, sema pesa yangu ndio ukombozi wangu.
Pesa yangu ndio ukombozi wangu.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Ambacho kilishabani.
Yes, sir.
Angalia mwanaume alipofika mstari wa 7, machale akamcheza. Akaingia mstari wa 8, akasemaje?
Watu waangaliao mambo ya ubatili
Watu wanaofanya mambo ya ubatili kama ninachofanya mimi na uongo,
na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe.
Nimejigundua kwamba nimejitenga na baraka zangu mwenyewe. Kama ningelitoa sadaka kama walivyotoa, nisingeomba mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mungu amenyamaza kwa sababu nimefanya mambo ya ubatili. Piga kelele, sema kuanzia leo sitajitenga na baraka zangu.
Kuanzia leo najitenga na baraka zangu.
Asiyejua namna ya kutoa anajitenga na kujenga nyumba yake, anajitenga na biashara yake. Mimi nawafundisha nawafundisha hivi, sikulazimishi kutoa, ila lazima nikufundishe, maana hata zamani ukujua kusoma, mwalimu alikufundisha kama nakufundisha, ndio maana leo unajua A B C na good afternoon. Sema amina. Geuke jirani yako mwambie how are you? Sema amina. Mshike bega mwambie zamani sikujua, ila nilifundishwa nikajua. Haleluya. Umejua hujajua? Si unaongea? Akasema wanaoangalia mambo ya ubatili wanajitenganisha na rehema zao. Mimi nimejitenganisha na kutapikwa kutoka kwenye tumbo la samaki kwa sababu nimeangalia mambo ya ubatili. Nalia, sina hela, sina. Mwenzangu aliyenitupa hapa ametumia nguvu ya kafara kuniweka ndani ya samaki. Umekuwa ndani ya umaskini, kuna nguvu ya matambiko yamefanyika, kuna nguvu ya mateso umechomekewa hiyo. Mwenzako ameenda huko, nilikwambia sijui ni leo au ni lini, nadhani ni asubuhi ya leo au jana, kakwambia kwamba mama moja akaenda kumfunga mtu, ama akaambiwa aende akamlete samaki kipofu. Samaki kipofu. Sema amina. Haleluya. Mwingine akaambiwa aende akamlete kenge mwenye mchepuko. Sema amina.
Ah.
Kenge.
Ah.
Na anaenda kumtafuta mpaka anampata. Alafu unakuja na uzembe uzembe, ozikarabakota na kamata.
Na nabii.
Ninyi hata mkiniangalia kama mnachinja na kamata. Haleluya, haleluya.
Ah. Kenge mwenye mchepuko. Nabii, nabii.
Kuna mtu anakunongoneza tu anakuambia kanisani ukienda ni sadaka, ni sadaka. Hata hospitalini ukienda ni hela, hela, ni sindano, sindano. Sema amina.
Ndio.
Hii hapa na kuchoma sindano yako ya kiroho ilipie sadaka yako. Sema amen.
Oh yes.
Hey! Kanisa na sadaka, daladala na nauli, hospitali na hela ya matibabu, kwa mganga wa kienyeji na kafara.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
You cannot separate them.
Huwezi kuvitenga hivyo vitu.
Huyo anayelala mgonge bega, mwambie Yona, amka mwenzangu.
Yona, amka mwenzangu.
Inua mikono yangu juu, pokee baraka zako katika jina la Yesu.
Napokea.
Angalia, akasema sitakaa tena kwenye ubatili, nataka kutoka kwenye tumbo la samaki. Inawezekana unataka kutoka kwenye magonjwa yako, kwenye umaskini wako.
Oh yes. Oh yes.
Badilisha gia angani, ujue namna kumtolea Mungu.
Oh yes.
Angalia sasa, Mungu muda wote mshua anaomba, lakini Mungu ameamua kushiti, hajibu. Alipofika mstari wa 8 akajua mtoto wa mjini atishiwi nyau, hapa nimeingia choo cha kike. Akabadilisha kuingia choo cha kiume. Sema amina. Akasema watu wanaoangalia mambo ya uongo na ubatili wanaangamia, wako mbali na wokovu wao. Na mimi nataka wokovu kutoka kwenye tumbo la samaki. Soma mstari wa 9. Akasema,
Nasoma. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani.
Yona akabadilisha mawazo. Inua mkono wako juu, sema leo nabadilisha mawazo.
Leo nabadilisha mawazo.
Piga kelele, sema nitamtolea Bwana sadaka zangu ili nijenge nyumba yangu, ili adui yangu afe.
Tamtolea Bwana sadaka zangu ili nitoe huduma yangu. Ili hadi yangu.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.